Wakati inawekwa mtandaoni video ya Harmonize akimalizana na ugomvi wake na Lukuga, si niseme kamwomba msamaha au nisemeje? Au niseme alikuwa anamaliza beef? Alikuwa na beef kwani?
Mimi nadhani walikuwa ni watu ambao wana magomvi kwa sababu ya kauli ambazo zilikuwa zinaongelewa na Harmonize mwenyewe. Ukisikia Harmonize namna alivyokuwa anaongea, alikuwa anaonyesha kwamba ametozwa hela nyingi, ametishiwa, ameonewa, mtu kamwambia nipe sijui mkono. Ni vitu vingi ambavyo alikuwa anaviongea ambavyo vilikuwa vina picha yake ikirudisha, unaona kwamba huyu mtu alikuwa anaonewa na alikuwa anamuonea ni nani? Ni Diamond Platinumz Lukuga. Umeona bana? So hiyo ilionyesha kwamba hawako sawa. Umeona? So kwa kipindi kirefu Diamond Platinumz amekuwa akiendelea mambo yake na ameachana na, hajawahi kuongea chochote mpaka leo hii.
Ila hakuwahi kuongea chochote kuhusu hilo. Wakati ile video inasambaa, uliipokeaje? Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa niko Arusha na niliona ile video ikisambaa kuonyesha kwamba inamuonesha Harmonize amemfuata Diamond sehemu alipokuwa amekaa na kuanza kumsalimia, kumshika mkono na nini, kumkwida nyuma.
Kwida hivi nyuma.
Haya mambo nimeona pia alishawahi kuyafanya kwa Ally Kiba, Harmonize. Nakumbuka kuna video moja Zanzibar nadhani alienda akamkwida tena Ally Kiba na nini.
Hiyo seli mpya kusalimiana au nini kinaandaliwa?
Nadhani watu ambao akiwa hayuko nao sawa anatumia labda hiyo mbinu kuonesha kama bana ni love. Lakini sasa alimfuata akampelekea mkono kusalimia. Ule mkono ambao alisema kwamba ukimpa mkono si itakuwaje na nini, kama unakumbuka. Lakini leo ikaupeleka yeye mwenyewe. Mimi kitu pekee nicho sense kichwani kwangu baada ya kuona ile video, kwanza niliona kwamba Harmonize amegundua kwamba inawezekana akaenda akafilisika kama ataendeleza vita na Diamond Platinumz. Yes, angeweza kuishiwa hela kabisa. Yaani ingewezekana akaishiwa hela kabisa.
Kivipi?
Kwa sababu kila siku nalisema hili, Diamond Platinumz ukishindana naye anachokifanya anakupeleka kwenye maji marefu. Anakupeleka level ya juu. Kodisha ma private jet sijui nini na nini, fungua hili lelelele party. Yaani anakupeleka kwenye maji ambayo maji marefu. Kwa ukienda kule kwenye maji marefu ukiishiwa nguvu, msaada wako unakuwa ni yeye. Kila ukiangalia huku walokuambia tuko nyuma yako huwaoni. Unamuona yuko yeye anakuangalia. Kwa lazima uende vile umkumbatie, umshike mkono, akurudishe kwenye nafasi ili uweze kusonga mbele.
Itamrudisha?
Unaona ametrend.
Kwa trend inaweza ka trend muda mrefu.
Ametrend na wapo watu ambao wamefurahia, wapo watu ambao wameona kwamba ameshindwa vita, wapo watu ambao wameona Diamond Platinumz ni mtu mwema, hata ukimsema hakujibu na ukirudi anakupokea. Wapo watu ambao wamemind Diamond kwamba kwa nini una
Kabla ya hapo kwanza, kwa Rayvanny tutaenda mwishoni. Hapa kwa Harmonize hapa, naona watu wanataka waingie studio. Na tunajua wewe na Harmonize mna maelewano mazuri mpaka sasa hivi.
yeah.
Kwako wewe unaichukuliaje? Wana uwezo wa kuingia studio kweli au Lukuga atakubali? Na je, siku wakati unamaliza wewe uliandika thanks papa Lukuga.
Yes.
Hiyo thanks ilihusishwa na hilo tukio kwa sababu ilikuwa ni siku moja.
Yeah.
Ulikuwa unamshukuru kwa kipi?
Mimi namjua Diamond Platinumz kwa kiasi changu. Naamini ni mtu ambaye anatumia akili sana kwenye kila jambo ambalo analifanya. Ujio wa Harmonize, Diamond anaweza kawa anaupiki kwenye aina mbili. Aina ya kwanza, je, Harmonize amekuja ni kweli amejisikia vibaya kwa yale alikuwa anayaongea kuhusu mimi, mambo alionifanyia kuhusu mimi, namna ambavyo alikuwa anaiambia jamii kuhusu mimi. Je, kweli amefeel kwamba nilikuwa namkosea kaka yangu, nimerudi sasa ni bora tu tuishi kama familia? Au Harmonize amerudi kwa sababu ameona vita ni nzito akiwa yuko mbali, sasa anataka asogee karibu ili aweze kudeal na Diamond akiwa yuko karibu, au amekuja ili achote tena upepo and then arudi tena kuanza Kumwattack Diamond Platinumz. So lazima Diamond hizo pande mbili aangalie. Kama karudi kwa kuregret, ameona nilikosea na kila kitu, wanaweza kufanya collab.
Wewe unaonaje ujio wa Harmonize? Wewe unamfahamu Harmonize pia? Ni mzuri au amekuja kuchota upepo alafu aanze tena mambo?
Kwa mimi ukiniuliza, nataka nikae kwanza na Diamond nimsikilize waliongea nini, and then hapo ndo nitakuwa na jibu sahihi la kujua huyu amekuja kwa lengo gani
Lakini wewe Baba Levo ulishawahi kuniambia Diamond anataka kumaliza bifu na watu wote.
na watu wote.
Sasa kwa nini tena ukae naye?
Yes, kwa sababu namna bora ya kumaliza beef ni kumaliza beef na mtu ambaye yuko tayari kumaliza hilo beef. Lakini kuna mtu anataka kuliendeleza beef akiwa yuko karibu yako.
Ah, okay.
Umeelewa vizuri?
Anachota alafu anamwaga.
Yes, akiwa yuko karibu yako. So ni vitu viwili tofauti. Mimi nilichokuwa nakijua, mimi ndo wa kwanza kusema kwamba natamani kuona Diamond na Harmonize wakiwa wako salama na kila kitu.
Kweli nakumbuka.
Niliongea hilo, lakini behind ndugu zake na Diamond walifurahishwa na ile kauli yangu. Yes, Momo, Idi Santos, Asma mimi siongeagi naye sana. Yeah. Walionyesha kama bana, haya mambo sisi hatutaki. Tunajua ndugu yetu jinsi anavyoteseka.
Na nimeona hata interview ya Ricardo kakataa.
Yeah, alivyo teseka kumtengeneza mtu afu baadaye maneno aliyoongea na vitu kama hivyo. Ndugu zake wanakasirishwa na namna ambavyo Diamond anawekeza nguvu kwa watu kuwatengeneza wawe wakubwa, afu baadaye wanabadilika wanakuwa maadui wakubwa badala ya kuwa marafiki wakubwa. Yeah.
I say. Basi hapo bado kuna shughuli ya kufanya.
Kwa
Kwa mwisho wa siku sio kumwomba, inabidi labda aende kwa mama pia au?
sasa hapo mimi nadhani mtu ambaye anaweza kumsaidia huko kote ni Diamond Platinumz mwenyewe, baada ya kumwangalia na kuona mtu amekuja katika mlengo gani, akigundua ni mlengo mzuri, ni rahisi kuwashawishi ndugu zake.
Unatamani kuona collab yao tena narudi? Kama utamaliza.
Mimi raha yangu ni kumuona Diamond Platinumz ana furaha. Diamond akiwa na furaha, hata kama hiyo furaha mimi inanikera, sifurahii. Yaani unajua kuna Diamond anaweza kaa anavaa manguo mekundu, yeye ndo anasikia raha. Lakini ya manguo mekundu mimi siyapendi.
Yanakuboa.
Lakini na niko tayari kubadilisha mindset ili iendane na furaha yake, kwa sababu mimi furaha yangu ni kumwona yeye anafurahi. Kwa kama furaha yake ni kufanya naye collab,
Wafanye.
wafanye.
Mwijaku alikuja anasema yeye ndo alisuka mpango wote, lakini watu wengi wanasema ni kutoka juu. Wewe unahisi Mwijaku kahusika kusuka mchongo?
Mwijaku anaweza kuongea nini na Diamond Platinumz? Mwijaku anaweza kuongea nini? Unajua kuna mtu. Lakini mimi kwa mimi kwa system yetu sasa, lifestyle yetu mimi na Mwijaku, hata mimi ningechota upepo pale.
Ungepita nao?
Kwa sababu ni kuchota upepo, watu kuzungumzia kama hivi, unamuuliza maswali, jina lake linakuwa linazidi kuongelewa. So alichokifanya Mwijaku amechota upepo, lakini hana uwezo wa kufanya lolote
Hivi inawezekana ule ni mkakati wa muda mrefu eh?
kuhusiana na nini.
Au inawezekana ndo wamekutana tu iftari pale ndo wakaza. Inawezekana mkakati wa muda mrefu umeandaliwa
Sijawahi kuona Diamond akiongea na Harmonize popote, wala akimuongelea popote.
tangu uone karibu.
Ya, sijawahi. Kwa hiyo ile ni Harmonize mwenyewe ametengeneza mazingira, kaenda kafanya vile alifanya. Diamond ni mtu mwema, kampokea, kaona sasa hivi ashabadilika, sio msanii tu, ni mkurugenzi, ni CEO wa makampuni. So huwezi kufanya ati toka haya, hiyo ni mambo ya utoto.
Okay, katika
Hata kama hutaki utakupokea na kila kitu, akienda basi utaendelea na mambo yako mengine.
tutegemee kuona Diamond akimaliza haya mambo na Alikiba?
Diamond mimi sidhani kama ana tatizo na Alikiba. Sioni kabisa kama ana tatizo na Alikiba.
Sasa shida inatoka wapi?
Shida ni mashabiki. Mashabiki wanataka kuona, hawataki kumuona tajiri akienjoy hela zake. Wanataka kuona awe na kashikashi, ale hela lakini kwa shida. Kashikashi, heka heka. Unajua jinsi ilivyo. Ndio ilivyo. Umma huwa uko hivyo. Umma unataka kuona tajiri haenjoy hela zake, yani simple simple, hapana.
Kwa shida.
Akutane na heka heka pia.
Wewe unakutanaga na Alikiba. Umuulizagi ya mambo?
No, mimi Alikiba nikutana naye namsalimia tu, naendelea na mambo yangu mengine. Sijawahi kukaa na Alikiba tukaanza kuongea eti mambo hakwenda kakarudi, hapana.
Hapana.
Yeah.
Sawa, tumeona Rayvanny amepiga hatua sasa hivi kimataifa. Yeye ameanza tour ya international huko mataifani. Niliona umetia neno. Kwa mtu anayemwona Rayvanny anafanya ujinga, huyo atakuwa ni mpumbavu, na niliongea maneno kadhaa.
Yeah.
Kwanza nini umekuona kwa Rayvanny? Tunakuja kumuona Rayvanny akiendeleza pale walipoishia Diamond na Alikiba.
Mimi nadhani Katika nchi hii kwenye swala la sanaa ya mziki, kipaji cha kuimba mziki, Rayvanny yuko level ya juu sana. Sioni, yani namuona ni msanii, naona ukitaja wasanii watatu yuko pale.
Ambao ni wasanii gani sasa?
Yani Ray kwa kweli, kwanza kwenye level ya international kwa sasa hivi Ray ameshika namba 1.
Kweli. Hiyo nakubali mimi.
Umeelewa vizuri? International. Kwa sababu kwanza kuwa msanii international sio kwenda tu huko. Lazima uwe na talent. Wale watu watakupa studio hiyo hapo. Haya, tupe vitu tusikie uwezo ulionao, itapigwa gitaa, itapigwa kinanda, uimbe. Pale ndo wasanii wengi wanaumbuka. Sio kama unanielewa. Lakini Ray talent alionayo sio kinanda tu, hata wangepiga mluzi Ray angeimba. Mimi Ray nakaa naye, namuona, naona uwezo wake. Yapo mambo ambayo Ray anakosea na mimi huwa namwambia moja kwa moja. Mimi Ray huwaga simfichi, sababu mimi Ray naona ni mmoja kati ya watu ambao tumeivana kwa muda mrefu. Kwa ni mtu anayekupenda lazima umwambie ukweli. Na wewe kama unampenda lazima uambie ukweli na wewe umwambie. Namwambiaga Ray, namwambiaga mambo yako kwanza ya Soulja Boy, achana nayo. Unajua Soulja Boy hata TikTok kufungiwa anasema ni yeye. Kwamba yeye ndo kasababisha Marekani ifungiwe.
Nimeiona. Amelipwa hela ndefu. Sasa Rayvanny alikuwa anafanya.
Mimi sipendi Ray ajigambe zaidi kuliko kufanya kazi zaidi. Afanye kazi, sisi tutaongea.
Mashabiki waongee.
Sisi tutaongea. Yeye apige tu vitu. Asiweze kusema mimi ni noma, mimi ni haiwezekani. Ni mambo ya Soulja Boys. Yeah.
Kwa hiyo tutamuona mbali sana Rayvanny.
Rayvanny kwa mimi naona anaweza akaja wakakuta wasanii wa Tanzania hawawezi kuigusa tena level ya Rayvanny.
Level ya Rayvanny.
Yes.
Kuongelea international, niliona Harmonize kuongea kwenye caption yake wakati anaongea anatimiza miaka 30, kasema aligusia swala la kumaliza tofauti yake na aliyekuwa bosi wake Lukuga. Anasema tumejaribu kwenye njia ya upinzani, tumeona tumeshindwa kwenye international kama Nigeria na South Africa. Ngoja tujaribu upande wa wapi? Wa upendo. Je, unahisi tulikuwa hatujafika huko? Harmonize ndio alikuwa anatafuta namna hiyo na watu wamemwendea pale. Na maana ulitafuta ugomvi ili uende international na nini? Hiyo kauli wewe umeitafsiri vipi?
Unajua mimi Harmonize simuamini. Yaani ukiniuliza mimi kwa Harmonize, mimi simuamini kwenye kila anachokiongea. Kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuongea lolote ili mradi tu aweze kupata nafasi, aweze watu wa concentrate wa nini. Yaani ni mtu ambaye yuko hivyo. Kwa mimi simuamini kwa lolote. Umeona bana? Na kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi sijakaa na Diamond nikaongea naye.
Okay.
Ningekuwa nimekaa na Diamond nimeongea naye, ningekuwa nimepata picha kamili ya upande wa pili.
Uone hisi international sisi bado hatujaenda?
Tumeenda lakini sio katika level ya Nigeria. So kwenda international kwenye level ya Nigeria inahitaji investment kubwa, uwekezaji mkubwa kwenye kazi zetu, production, pia uwekezaji mkubwa kwenye mshikamano, umoja. Kwenye umoja msimweke snitch ndani, atajifanya yuko na nyie. Akipata nafasi ya kupenetrate kwenda mbele hawezi kuwakumbuka.
Okay. Ili kwanza sakata lake na hiyo limeisha wapi? Kwa nini umeamua kwenda mahakamani msingemalizana?
Mimi nitaenda mahakamani kwa sababu nahitaji kumuona Harmonize akijifunza kupitia hili.
Kwa nini? Lakini si makosa kama binadamu mwingine Baba Levo.
Yes, anataka kujifunza kwa sababu niliona baada ya tukio lililotokea kasino, nimemuona tena tukio kama lile lile likatokea tena wavuvi sijui akipigana tena.
Uliona umesikia?
Muona mavideo yale watu wanaonesha, na nimeona nani yule ni Kusa nani Lichi, nimekutana na Richi pia nimeongea naye.
Rich.
Sasa wewe kwa nini uvae huo husika?
Nilivyoongea naye Lichi nikagundua kumbe huyu tukio alilofanya kwangu bado hajaona kama ni makosa, bado anaona yeye yuko sahihi.
Watu
Akifika mahakamani atajifunza. Atajifunza heka heka za mahakamani, atajifunza heka heka za kisheria, atajifunza heka heka za muda.
Okay. Baba Levo, watu wanadai kwamba wewe unataka kulipwa tu, hakuna chochote.
Mwanzoni wakati tukio limetokea walikuwa wanasifia au watu hao wanasema nataka kulipwa. Bora umempiga, umekomeshwa, ana mdomo sana huyo, bora katandikwa na kila kitu.
Ulikuwa unaziona kumbe.
Umeona? Basi nikasema sawa, bora amenipiga, ngoja tufuate sheria tuone watu wanaopigwagwa huwa ni nini ambacho kinatokea kwa watu waliowapiga. Tumefuata sheria, wamebadilika. Hujapigwa, unataka hela.
Ile wewe unataka kulipwa.
Ni wale wale.
Ile wewe unataka kulipwa.
Mimi sitaki kulipwa.
Sasa nini ambacho una
Nataka ajifunze siku nyingine ikitokea tukio aufanye vile nilivyofanya mimi. Sio maana yeye alichokifanya wakati ananishambulia mimi sikumgusa popote. Umeelewa vizuri? Uwezo wa kuvumilia hasira za watu wengine, maovu ya watu wengine bila kunyanyua mkono. Nakwambia akishafika mahakamani hatonyanyua mkono tena, kwa sababu hata mahakama pia inatengeneza history.
sasa niliona clip yake anasema mimi nishapiga mpaka machao. Uliona ile? Ulisikia ile kwanza? Unaichukuliaje?
Mimi sijaiona hiyo.
Alikuwa na perform.
Mimi sijaiona hiyo clip.
Sawa Baba Levo, ikifika level ya kulipwa, wote akakataa kulipwa.
Mahakama jinsi ilivyo, mahakama inachokifanya inatoa maamuzi ya kisheria. So kila kitu kinaenda kisheria. So mimi nasubiria tufike, Mungu akinisaidia, haki ikatendeka, nikashinda kesi. Unakaa unasubiria mahakama inaamua nini dhidi ya huyo.
Watu wanasema kama unatumiwa, wewe unatumiwa ili kumharibia labda Harmonize.
Hao wanaosema mimi natumiwa, mara ya kwanza walisema bora apigwe, bora ameng'olewa pua, bora shingo limevunjika. Sasa hivi wamebadilika, wamesema nimetumwa. Ni wale wale. Sasa wameona kwamba huyu mtu hana utani.
Harmonize kama alifikia hatua anakupa mpaka hela kama mshikaji, yaani kwa nini msingemaliza kishikaji kwamba tumepishana na mwanangu kwa sababu ya pesa za kamari, wote tulikuwa kwenye kamari, tumepishana kwa sababu ya kasino na nini, tumalize kishikaji.
Mimi nachoamini ni kwamba Harmonize hajajutia kile alichokifanya. Ndio maana umesema hata hizo kauli unasikia anaongea kama nimeshapiga mpaka machawa na nini. Hajajutia na yuko tayari kwa chochote ambacho kitakuja mbele yake.
Wewe uko tayari Harmonize afungwe?
Kama mahakama ndio inaamua, sio mimi.
Yaani uko tayari
Mahakama ikiamua Harmonize afungwe, mimi naizuiaje mahakama?
Je, wakija kifamilia tumalize?
Wakija
Kwamba washikaji bwana tumalize ya mambo.
kama swala likishakuwa limeshafika mahakamani, kifamilia inakuwa ni ngumu.
Familia, mahakama zinatoka nafasi mkamalize.
Mahakama, shtaka hili ni jinai. Jinai ni jamhuri dhidi ya mtuhumiwa.
Lakini Baba Levo, kwa maelezo yako, Harmonize alikushika tu shati, hakukupiga. Sasa labda si anataka hela tu.
Alinikaba, akaniumiza shingo, akaniumiza kifua.
Na madaktari wamesemaje?
Madaktari, ripoti ya daktari imeandika hivyo. Hiyo sio mimi. Hiyo ni daktari. Unapewa PF3, unaenda hospitali, unapewa daktari anajaza PF3 ni nini kilichomkuta huyu mtu. Na ndio maana nikapewa dawa, nikapewa nani ya kuvaa shingoni ili shingo lisiendelee kufanya nini, kupata madhara.
Gharama umetumia shilingi ngapi? Gharama umetumia shilingi ngapi labda akitaka kulipa?
Ni hela nyingi na bado zinaendelea kutumika kwa sababu bado naendelea kuchua shingo.
Okay.
Yeah.
Pole sana mzee.
Tuko sawa.
Sawa. Nahisi Baba Levo kwa sababu ya mazingira, hali ya hewa, jua na nini, Baba Levo kwacho kupumzika, nahisi tusiendelee sana kwa sababu nakuona hali unavyopata hapa.
Yeah. Yes. Yeah.
Tumepata kitu kizuri sana. Mimi siye kuzungumza na Baba Levo popote kuhusiana na ile tukio ambalo limetokea, na nilitaka content iwe ndefu hapa zaidi. Tujue Baba Levo, je, watu wanaosema anatumiwa, labda anatumiwa kwa sababu yuko na Lukuga na Lukuga hakuwa sawa na Harmonize, huenda ndo vitu ambavyo vinasababisha Baba Levo aende mpaka mahakamani. So Baba Levo, pole.
Mimi nashukuru sana na I'm good. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko vizuri na naendelea na kazi zangu.
Cheni iliyovunjwa shilingi ngapi ile?
Ni nyingine iko polisi. Ile cheni nililetewa zawadi, lakini inakwenda kwenye dola 4,500.
Kwa karibia milioni 10 huko.
11.
11. Na lazima imehusika pia kwenye hicho kitu.
Imekatika kwa nimepeka polisi.
Kwa hiyo timisi iko kwenye kesi.
Iko kwenye kesi ya.
Na maana italipwa pia.
Sijui sasa hiyo ni mahakama.
Baada ya kutokea wewe kwa sababu
Mahakama ndio inaamua. Unajua wewe unataka mimi nifanye toe hukumu.
sawa, ngoja kwanza kidogo Baba Levo. Mimi nataka nimalize kwa sababu nyinyi ni washikaji.
Yeah.
Baada ya kutokea hilo sakata, wewe Harmonize ni mshikaji. Aishi kukupa mpaka leo umesema. Alikutumia message kakutafuta au umewasiliana?
Hajawahi. Hajawahi kufanya chochote.
Na labda angekutafuta.
Sijui mudi ya siku hiyo ingekuwaje wakati ananitafuta, kwa sababu kila kitu kina mudi yake.
Na akikutafuta sasa hivi.
Jambo lishaelekea mahakamani.
Watu wanasema wewe ulikuwa unamponda sana Harmonize. Kwa nini wewe uende mahakamani baada ya yeye kugusa na wakati yeye hakuwahi kufungulia mashtaka?
Mimi sijawahi kumpiga Harmonize na sijawahi kumponda Harmonize.
The way ulivyokuwa unamwataki na nini kwa ushindani?
Lini? Kwenye nini?
Interview zako.
Ipi?
Interview nyingi umefanya.
Sijawahi kumuongelea Harmonize.
Ulikuwa unamwangalia nani?
Mimi naongelea zangu Kilandage. Mimi naongelea Kilandage.
Nataka kucheka lakini
Unataka kucheka nini? Mimi namuongeleaga Kilandage.
Kilandage ni nani?
Sasa umeona sasa. Wewe mwenyewe hujui Kilandage ni nani?
Kilandage si unamaanisha Harmonize?
So Harmonize. Sio.
Nani ambaye anashindana na Diamond?
Sasa washindana Diamond si ni wengi. Ni wengi, hata Timbula anapambana na Diamond Platinumz Lukuga. Sasa Kilandage sio Harmonize.
Kwa leo nakataa kwamba hukuwahi kumuongelea kabisa.
Sijawahi, mimi namuongeleaga Kilandage. Ndio namuongeleaga. Umeona?